Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Nawaita washenga waje wanipose, ujana umenishinda, nataka mke nioe. Nawaita washenga waje wanipose, ujana umenishinda, nataka mke nioe.
Habari mtazamaji wa Nas Media TV, mimi ni Zainab Hamis na hii ni sayari yetu, na leo hii ndani ya sayari yetu moja kwa moja ninakukutanisha na Abal Kassim. Ili kumjua Abal Kassim ni nani, kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa sayari yetu. Karibu Abal Kassim, habari yako?
Habari yangu mzuri, Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Za Ramadhani?
Za Ramadhani njema, za kwako?
Safi, inapanda lakini
Ramadhani napanda, umeacha ngapi?
Mimi nimefunga zote, mimi sio kama wewe bana.
Okay, sawa.
Okay, kwa faida ya watazamaji tungependa kujua Abal Kassim, jina lako kamili, lakini pia maisha yako kiujumla yalianzaje anzaje?
Okay, jina langu kamili naitwa Abal Mohamed Kasim. Maisha yangu kijumla kama vipi yani? Sijakuelewa.
Yaani tunataka tujue historia yako nzima ya maisha ilianzaje anzaje, japo kiufupi tu kwa faida ya watazamaji.
Okay, historia yangu ya maisha kidogo imeanza msobe msobe, maisha magumu magumu, kupelekana hapa na pale mpaka kufikia malengo haya hapa sasa hivi. Nilianzia nikiwa katika vyuo vya vidogo vidogo vya Qur'ani hivi, kusoma Qur'ani, masuala ya kuhifadhi Qur'ani na pia masuala ya mashindano ya kaswida kununuliwa hapa na pale, labda maulidi ya Mtume na nini. Hivyo ndo nilivyoanzia hadi kufikia hapa.
Aha, okay. Wengi wanakufahamu kwa jina la Abal Kassim kutokana na kazi zako nyingi ambazo unazifanya, unazitoa, kuna kasida mbalimbali ambazo unazitoa zinavutia watu wengi, watoto, watu wazima. Lakini kipi haswa kilichokushawishi hadi ukaingia katika tasnia hii ya kasda?
Unajua tangia mdogo nilikuwa katika akili yangu nimeweka malengo mawili tu makubwa. Kwanza nilikuwa nina hamu sana ya kusoma niwe mwandishi wa habari, lakini elimu haikufikia kiwango cha kuwa mwandishi wa habari. Alafu la pili nilikuwa na hamu ya kuwa mtu mkubwa, nina hamu ya kuwa mtu maarufu, yani niwe msanii maarufu, kwa mfano kama walivyo wenzangu kina Ali Ismaili, Juma Faki, Sheikh Hafiz kama vile. Kwa hiyo ile swala la kasida lilikuwa lipo ndani ya damu, yani ni damu yangu kiufupi.
Okay, asante. Labda ni nani haswa aligundua kipaji chako mara baada ya kujigundua tu, mimi Abali nina kipaji cha kusoma kasda? Sasa kuna mwingine labda aligundua kipaji chako.
Ukweli kipaji changu mimi nilikigundua mwenyewe kwanza baada ya kuanza kuimba. Kuna kasida chuoni pale ilikuwa inaitwa Mikataba ya Hudaibia. Kuna mikataba ya Hudaibia, kuna ngamia mwendaji, kuna ile pale chuma mwingi wa huruma. Sasa baada ya kuachia kasida hizi, zamani kulikuwa hamna studio, hatuendi studio. Tulikuwa tunakaa tunakushanyana chuoni, tunakushanyana vyuo viwili vitatu, tunaingia katika ushindano wa pesa kwa pesa. Sasa baada ya hapo ndo nikajua kama nina kipaji. Na then baada ya hapo mwalimu wangu akaanza kuniandikia kasida, tukaenda studio kasida ya mwanzo, nimesahau kidogo kwa jina lake. Baada ya kutoka hapo nikaachana na masuala ya chuo, baadhi nikapata misukosuko ya familia fulani, nikaondolewa, nikasafiri kwanza kwenda Pemba kidogo kuishi kama miaka kadhaa hivi. Sasa niliporudi Pemba, tasnia hii ya kasida ndo bado nipo nayo na nina hamu kweli kweli nifanyie. Kwa hiyo nikajiendeleza katika masuala ya kasida.
Madrasa gani ambayo umesoma tangu kasida za huwa huwa?
Mi madrasa nilosoma madrasa moja tu inaitwa Juhudia, Juhudia Islamic Mtoni Kigomeni. Hii ndio inavyoitwa.
Iko maeneo gani?
Ipo Mtoni Kigomeni, hasa maarufu mtu wanamuita Mwalimu Albakari, ndo mwalimu wangu alionisomesha Qur'ani, na mwalimu wangu alionisomesha kasida anaitwa Isa bin Khatib. Huyu ndo mwalimu wangu aliogundua kipaji.
Okay, Abal Kassim, kuna kasida yako moja inasema mwanamke ni mapishi. Ile kasda imeibua maudhui mingi. Labda wewe haswa lengo la ile kasda ilikuwa ni nini? Kwa sababu watu wanaonekana wameipenda sana ile kasda.
Lengo la kasida ile kwanza nilitafuta vitu ambavyo huwa napenda mimi mwenyewe kula, vyakula ambavyo huwa napenda mimi, kwa sababu ile kasida ina tafsiri nyingi ukiingilia ndani, lakini nilivyotafsiri mimi mwenyewe nilitafuta vyakula ambavyo huwa napenda Vyakula ambavyo kwa nyumbani mama alikuwa akinipikia sana, ndio maana nikaandika ujumbe ule nikasema mwanamke ni mapishi, kwa sababu mama kuna vyakula fulani akivipika mimi mwenyewe nakuwa najua sasa kama leo nimekula na nakula mpaka natafutiwa paulo la kunyanyuliwa. Ndio maana nikazungumza mwanamke ni mapishi, ndio hicho.
Unaweza ukatuimbia japo beti moja kidogo tu tukapata ladha yake na watazamaji nao wakapata kufaidika kupitia hiyo kasida.
Okay, sawa. Raha ya mwanamke, mwanamke ni mapishi, ufundi anionyeshe kwenye kung'arisha dishi. Raha ya mwanamke, mwanamke ni mapishi, ufundi anionyeshe kwenye kung'arisha dishi. Mke nitayemuoa, najua nitamsumbua, mi napenda kaimati kwa nazizi kikolea, tena ajue upishi wa kababu na badia, na asifanye ubishi, mimro hataniua. Tena anayenipenda mwambieni ajipange, mi mapishi nayapenda, asijepika makande, akiona ameshindwa bora akae upande. Napenda chuzi la boga ila lisiwe kwa sembe, raha ya mwanamke.
Asante sana ABAL KASSIM. Sasa hapo unatafuta ugomvi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baadhi ya wanawake wengine wajipange, yani wasikukaribie kabisa. Kama sisi ambao hatujui kupika tunaanzaje?
Sina maana ya kwamba alikuwa hajui kupika simtaki. Hapana, kwa sababu wazee wanasema jiko halina ufundi. Jiko kuna siku la kukubali, kuna siku jiko halikukubali. Kwa hiyo hiyo mimi nimeweka labda ile, lakini nataka mjuzi mjuzi kidogo, angalau ubwabwa kuchemsha najua. Singemwambia nichemshie ubwabwa tena akanichemshia ubwabwa nusu mbivu nusu mbichi. Usiogope. Usiogope.
Masharti haya bwana. Sawa, tuendelee mbele. ABAL KASSIM, labda haya mashairi yako, vina, mizani, anakuandalia nani? Kuna mtu ambaye anakuandalia ama wewe mwenyewe tu unatunga?
Sisi tupo watatu kwanza, waandazi wa kasida katika chuo changu. Kuna baadhi ya kasida zangu naandaa mwenyewe. Kuna baadhi ya kasida zangu zinaandaliwa na producer wangu Ditawane. Kuna baadhi ya kasida zangu mashairi nasaidiwa kuandika na ustazi wangu Sheikh Ohi. Lakini kwenye melody, hizi melody yani nikimaanisha mahadhi, nakuwa natafuta mwenyewe, ila wao na sometimes naweza nikawachia kazi ya kuandika. Alafu sisi tunakuwa tunapenda sana kushare. Unaandika beti moja wewe, beti moja naandika mimi, beti moja naandika huyu. Ndio tunavyofanya.
Aha. Producer wako hasa ni nani ambaye anafanya kazi kubwa hadi wewe kazi yako kuwa hewani?
Okay. Producer wangu mimi ni Ditawane. Ditawane anapatikana Muminina Studio Mtoni Kigomeni. Huyu ndo producer wangu na kazi zangu zote kuanzia hiyo washenga, mapishi, fundi mwiko, sijui waridi, halua, ubaya wenu zote anazipiga yeye. Na yeye ndo ananiweka mjini.
Aha. Okay, labda kwa upande mwingine ABAL KASSIM, ningependa kujua labda Ali Ismail haswa ni mtu wa aina gani kwako? Kwa sababu tunasikia uvumi sana, ABAL KASSIM yupo karibu sana na Ali Ismail. Kwa nini awe Ali Ismail tu na wasio watu wengine? Kwa sababu wapo wengi, kuna Juma Faki, kuna Faki Mbaruk, kuna Hafidhi. Kwa nini awe Ali Ismail?
Okay, unajua kila mtu na tuseme na kopi yake. Yaani kila mtu na yule mtu anamkopi. Katika maisha yangu nilikuwa napenda sana kumkopi yule mtu. Ali Ismail kazi zake napenda sana kuzisikiliza. Sasa hivi tulivyo, Ali Ismail kwangu mimi ni kama kaka. Yaani tumefanya kama mimi, yeye ni kaka, mimi ni mdogo wake. Kwa hiyo tumeshikana sana, nashukuru Mungu na Mungu atuongezee upendo wetu.
Insha Allah. Kwa unataka kuniambia wewe na Ali Ismail sasa hivi ni dam dam kabisa.
Sasa hivi tunaelewana vizuri, tunafanya kazi pamoja alhamdulillah, na kuna baadhi ya kazi zipo studio tayari tushaziandaa ambazo kwa tumeimba mimi na yeye hatujaziachia bado. Na lakini inshallah, yani kiufupi mimi kwake yeye niseme tu Mungu atuzidishie umoja wetu basi, atuondolee fitina, atuweke mambo mazuri.
Okay, kuna kasida moja mashairi yake yanaeleza kuwa nawaita washenga waje waniposee, ujana umenishinda, nataka mke nioe. Kama hivi sikosei.
Yeah.
Yale mashairi yale nilitaka nikuulize hili swali kwa sababu kila siku najiuliza, nasema nikipata fursa ya kukutana na ABAL KASSIM hili swali lazima nimuulize.
Okay.
Kwani nini haswa, kuna tatizo gani hata ukatoa yale mashairi?
Okay, hakuna tatizo ambalo kwa linanifanya nitoe yale mashairi, lakini ni idea tu. Unajua msanii, unapokuwa msanii unatakiwa ubadilike, uwe na kazi tofauti tofauti, usiwe na kazi ya mwenendo mmoja watu wakajua ah, msanii fulani ye mwenendo mmoja tu habadiliki, kasida zake mzuri lakini habadiliki. Ile pale ni idea moja ambayo kwa nilianza kubadilika, kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo kwa nimeachia, lakini ile kazi ilikuwa tishio na hakuna maana ya kwamba labda nilifikwa na tatizo au labda kuna nini. Hapana, ni maneno tu yalikuja kichwani, nikaamua kuweka kwenye karatasi nikayaimba.
Kwa sababu ulisema unawaita washenga waje wakuposee. Kwani bado hujaoa?
Hilo swala niulize siku nyingine, ila inshallah usiniulize leo.
Kwa nini nisielewe? Watazamaji wanataka kujua hili swala.
Hilo swala nitakujibu, ila nitakujibu tukiwa pamoja mimi na wewe tu. Sitaki nijibu washikaji watazamaji walisikie ile neno. Nitakujibu tukiwa mimi na wewe tu.
Okay, hamna tatizo. Abal Kassim, labda ni changamoto gani ambazo wewe unakumbana nazo katika tasnia hii ya kasda? Yaani ikiwa ni kiujumla, ikiwa ni labda katika kurekodi au katika utafutaji wako wa mambo ya kutunga kasda hadi kutoa, kuna changamoto gani ambazo wewe unakumbana nazo?
Changamoto kikweli zipo nyingi sana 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 sana. Sema kuna baadhi ya changamoto zimeniepuka kutokana na mimi sitafuti studio nikitaka kurekodi. Ila changamoto ambazo kwa mimi zinanikuta wakati wa kurekodi nikazimiwa umeme, hii ni changamoto ambayo inanisumbua sana, kwa sababu unakuta mimi nishaanza kuimba kama mimi kasida siandiki sasa hivi. Zamani nilikuwa naandika, sasa hivi kasida siandiki. Nikikaa kwenye maiki maneno yananitoka tu wenye automatically. Sasa pale unakuta mtu labda ushaimba kibeti ukakiona ili neno nzuri, alafu baadaye unasikia umeme pu umekata. Ukija kuwasha umeme sasa uanze tena tena mpya, unafungua project mpya, unaanza kutafuta maneno mapya kichwani. Hii ni changamoto ambayo kwa mimi inanikera kweli kweli, na inanikereketa sana ndani ya roho yangu. Zaidi ya hiyo sina changamoto nyingine.
Labda kupitia hii changamoto kwako wewe unaichukuliaje labda tuseme, au inakuumiza kiko upande gani yani?
Yaani hii changamoto inavyoniumiza mimi,
Yeah.
kunianzisha mwanzo kwa kazi yangu, basi hicho ndio kinachoniumiza mimi.
Okay, pole sana.
Nishapoa, asante sana.
Okay, Abal Kassim, tunataka tujue ni wasanii gani ambao wa kasda ambao unakubali sana kazi zao kwa upande wa wanawake?
Okay, kwa upande wa wanawake kwanza, mtu wa mwanzo ambaye kwa mimi namkubali sana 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 tena sana Ukti Aze. Ukti Aze namkubali sana sana sana. Nikimwacha Ukti Aze, kuna ukti mmoja, okay, Ukti Asha. Ukti Asha namkubali sana kwa sababu namkubali kwa mengi. Haringi, hajisikii kama yeye ni nani. Baada ya hawa wawili walionijia moyoni, waliobakia na wakubali tu hivyo kawaida.
Okay, labda kwa nini, sababu ipi hasa iliyopelekea umkubali Ukti Asha na Ukti Aze? Kuna sababu gani hasa?
Kwa sababu Ukti Asha anakubalika kwa mengi. Kwanza tutasema anajua Mungu kampa uwezo, alhamdulillah. La pili, haringi, hajisikii. Ukiwa una shida ukimpigia simu anakujibu inavyotakiwa ulivyokusudia kujibu. Sasa kuna watu wengine kidogo nao unaweza kumpigia simu wewe na sijui vile na akakuuliza maneno yaliokuwa hayafahamiki. Na pia Ukti Aze naye namkubali, haringi, hajisikii, alafu ndio hivyo Allah kamjalia, mashallah.
Okay, na mtazamaji wa Nas Media TV, leo hii tupo na Abal Kassim. Nadhani umepata kumjua Abal Kassim ni